BM Swahili, utalii na uchumi wa bluu.
Na uendeshaji wa ovyo wa vyombo vya moto. Huu uendeshaji wa ovyo unaweza kusababishwa ajali barabarani, hasa kwa watu wale wanaoendesha mwendo wa kasi, wasiozingatia zile alama za barabarani, na vile vile waenda kwa miguu nao. Vile vile kuna huu ubovu wa barabara. Ubovu wa barabara nao huweza kusababisha ajali barabarani. Tukichukulia mfano, ukiangalia pale Mwanakwerekwe pale kama unapinda kwenda hospitali ya wilaya ya Magharibi, lakini kuna uzembe na ukorofi wa waendesha pikipiki na bodaboda. Hawa nao wanasababisha ajali barabarani kwa kiwango kikubwa kwa hapa kwetu Zanzibar. Wakati mwingine utaona kama gari zimesimama zinapisha waenda kwa miguu, lakini ghafla utashtukizia mwendesha bodaboda ametokea kwa nyuma bila kujali hizi, bila kujiuliza kwa nini hizi gari zimesimama, kwa nini na mimi sisimame, bila kujali yeye anatokea, anaweza kuwagonga wale watu ambao wanavuka barabara. Wimbi la pikipiki zilizoongezeka hapa kwetu Zanzibar, ambazo kwa sasa hivi ukiangalia ndio nyingi ambazo zinasababisha ajali barabarani. Vile vile uelewa mdogo wa matumizi ya barabara. Huu uelewa mdogo wa matumizi ya barabara, tunatakiwa sisi sote tuwe vinara wa kuelimisha jamii yetu ili kuweza kutumia barabara kwa uangalifu. Na wale madereva ambao hawana leseni waende wakatafute leseni katika mamlaka zinazohusika na kujifunza sheria na kanuni katika uendeshaji wa vyombo barabarani, kwa sababu unapojua sheria wewe utaendesha chombo chako kwa uangalifu na kuepuka ajali za barabarani. Ukichukulia kwamba katika mwezi huu tutakuwa tuna sikukuu ya wale wanaotokea upande wa kusini ya Mwaka Kogwa, nafikiri next week, tunaomba jeshi la polisi kuweza kuimarisha ukaguzi wa vyombo vya moto barabarani, hasa kwa maeneo kwanza kuanzia hii barabara ya Mwanakwerekwe mpaka kufikia Makunduchi, kwa sababu humo ndio vile vyombo vya moto vinavyopita, sherehe zinaanzia mjini mpaka kufika Makunduchi. Hatuwezi kujua kipindi hichi tutapata ajali ngapi. Kwa haya machache naomba kuwasilisha na kumpisha Biasha ili kuweza kuwasilisha toleo letu la ajali barabarani kwa mwezi wa Juni. Asante.
Jumla ya ajali 24 zimeripotiwa mwezi wa Juni 2025, ambapo wilaya ya Kaskazini A imeripotiwa kuwa na ajali nyingi ambazo kulikuwa kuna ajali 4 sawa na asilimia 16.7 ukilinganisha na wilaya nyingine. Idadi ya ajali za barabarani zilizotokea mwezi wa Juni 2025 zimeongezeka kwa asilimia 71.7 na kufikia ajali 24 kutoka ajali 14 kwa mwezi wa Mei 2025. Mwezi wa Juni 2025, wilaya ya Kaskazini A imeripotiwa kuwa na ajali zaidi ambapo kulikuwa kuna ajali 4, na mwezi wa Mei 2025 wilaya ya Kaskazini A, Kaskazini B na Magharibi A zimeripotiwa kuwa na ajali 3 kwa kila wilaya. Mlinganisho wa ajali za barabarani kwa mwezi wa Juni 2025 na Juni 2024. Idadi ya ajali za barabarani kwa mwaka zimeongezeka kwa asilimia 4.3 na kufikia ajali 24 kwa mwezi wa Juni 2025 kutoka ajali 23 kwa mwezi wa Juni 2024. Wilaya ya Kaskazini A imeripotiwa kuwa na ajali zaidi kwa mwezi wa Juni 2025, kulikuwa kuna ajali 4, na wilaya ya Kati imeripotiwa kuwa na ajali nyingi kwa mwezi wa Juni 2024 ambapo pia kulitokea ajali 4. Idadi ya waathirika wa ajali barabarani kwa mwezi wa Juni 2025, jumla ya waathirika 38 wameripotiwa mwezi wa Juni 2025, ambapo waathirika 37 walikuwa ni wanaume na mwathirika mmoja alikuwa ni mwanamke, ambapo wilaya Kaskazini A na Magharibi B zimeripotiwa kuwa na waathirika wengi, ambapo kulikuwa kuna waathirika 8 kwa kila wilaya, sawa na asilimia 21.1 ikilinganishwa na wilaya nyingine. Mlinganisho wa waathirika waliofariki kwa mwezi wa Juni 2025 na Mei 2025, idadi ya waathirika waliofariki mwezi wa Juni 2025 imeongezeka kwa asilimia 13.3 na kufikia waathirika 17 kutoka waathirika 15 kwa mwezi wa Mei 2025. Idadi ya juu ya waathirika hao waliofariki kwa mwezi wa Juni 2025 wameripotiwa kutoka wilaya Kaskazini B ambapo kulikuwa na waathirika 4 waliofariki, na mwezi wa Mei 2025 wameripotiwa wilaya Kaskazini B waathirika 4 waliofariki. Kati ya ajali 24 zilizoripotiwa mwezi wa Juni 2025, ajali 16 zimesababishwa na kuendesha gari na mwendo kasi na ajali 8 zimesababishwa na uzembe wa madereva, ambapo mkoa Mjini Magharibi una idadi kubwa za ajali zilizosababishwa na kuendesha gari kwa mwendo kasi, kulitokea ajali 7, na mkoa Kaskazini Unguja una idadi kubwa za ajali zilizosababishwa na uzembe wa dereva kulitokea.
Idara ya Utafiti, Tume ya Mipango, tumepewa jukumu la kufuatilia mkakati wa usalama barabarani. Kama tutakumbuka, mwaka 2024 serikali ilizindua rasmi mkakati wa usalama barabarani. Kuanzia 24 mpaka leo, baada ya kuona kwamba zile ajali zinapungua, tunaona zinaendelea kuongezeka. Kwa hiyo ni jambo la kukaa sisi wadau wa usalama wa barabarani ili sasa kuanza kufikiria nini tufanye, wapi tunateleza, kwa nini mkakati upo, mkakati kwa kiasi fulani umeanza kutekelezwa, lakini bado kama tulivyomsikia mwasilishaji hapa, ajali zinaendelea kuongezeka. Na nimeona pale sijui zilikuwa ni kwa asilimia kwa mwaka, lakini ilikuwa kama asilimia 71. Yaani hali inatisha kwa kweli, hali si salama, hali inatisha. Wadau tupo, tumeyaona matokeo yale ya takwimu za ajali barabarani. Hakuna hata alama moja inayotia matumaini, hata moja inayotia matumaini. Sasa tujiulize, wadau tupo hapa, kwa nini? Nini tufanye? Vyombo vyote vipo, maaskari wapo, mamlaka ya usalama na usafiri na usalama barabarani tupo, na wadau wengine wote, na sisi ambao tunafuatilia utekelezaji wa mkakati pia tupo.
Meneja kuhusu ajali za barabarani kwamba alielezea vyanzo mbalimbali vya ajali za barabarani ambazo zinazopelekea maafa mbalimbali ya vifo na majeruhi. Vilevile na ndugu Dr. Afua alikuja akatuelezea juu ya mkakati wa usalama barabarani ambao ulizinduliwa kule Nyamazi, vipi bado kuna utekelezaji wake, kwamba lengo kuu ni kupunguza ajali, lakini bado kwamba kuna ongezeko kubwa la ajali za barabarani. Kwa kubwa ni watu waendesha pikipiki. Ni kwa namna gani hawa waendesha pikipiki au watumiaji wengine wa barabarani tunaweza kuwadhibiti? Kuna njia mbalimbali ambazo kama tutashirikiana kwa pamoja basi tunaweza kudhibiti. Kwa mfano, kwa kuanzia kwa kundi hili la bodaboda ambalo lipo na ndio kundi kubwa ambalo linaathirika au wanaosababisha hizi ajali za barabarani au waathirika wakubwa, kwamba moja, kwamba hii ile kanuni ya bodaboda na bajaji kwamba inaelekeza kwamba kijiwe chochote hakiwezi kusajiliwa pasi na sheha kujua. Kwa hiyo sasa turudi kwa masheha kwamba watueleze ana vijiwe vingapi, ana madereva wangapi katika sheha yake, kwamba hapa ndo tutapoanzia namna gani ya kuwadhibiti watu ambao wanaendesha bodaboda, ambao wanaendesha bodaboda au kiholela na wengineo. Vile vile kuna sasa hivi kuna wimbi jingine limeongezeka kwamba sasa hivi kuna hii waendeshaji watumiaji wa barabara kwamba wamefika, kuna mtindo wameuanzisha sasa hivi kutoweka zile plate number, na katika hizi kutoka plate number kuna hizi gari na pikipiki zinasababisha hizi ajali mbalimbali. Baada ya kusababisha ajali zinakimbia. Kuna mifano mbalimbali ya ajali. Mmoja ilitokezea jana tu, kuna ajali ilitokezea daraja bovu kwamba pikipiki, dereva wa pikipiki alimpakia abiria, abiria akaanguka, yule abiria akakanyagwa na gari na baadaye akafariki. Kwa ile pikipiki ilikuwa haina namba, lakini ile gari ambayo imekanyaga haina namba.
Kwa zote zikakimbia kwamba hii unajua tuko hatarini. Sasa unaangalia huyu abiria ilikuwaje akapakiwa na mtu ambaye kwamba hana namba, hamtambui. Kwa hiyo ni changamoto ambayo ipo nyingine. Na ajali nyingine ilitokea kule maeneo ya kusini, maeneo ya Mchavyani vile vile kwamba dereva aligonga mwenda kwa miguu na ile gari kumbe haina namba ikakimbia katika mazingira ambayo ya utatanishi. Kwa hiyo inaweka ni changamoto. Sasa kwa pamoja tukae tushirikiane kwamba waandishi wa habari kwa nafasi yao waelimishe jamii juu ya ajali za barabarani, hizi athari, na jeshi la polisi kwa upande wetu tushirikiane kwa ukamataji na kuelimisha juu ya hizi changamoto za ajali barabarani, na vile vile mtakwimu mkuu kwa nafasi yake naye atushirikishe au tushirikiane kwa pamoja katika kupunguza hili. Endapo tutakuwa kitu kimoja kwa pamoja, basi Zanzibar bila ajali inawezekana, lakini kwamba kila mmoja akifanya kazi kwa upande wake, itakuwa kila siku tunaongeza idadi kubwa ya takwimu za ajali za barabarani. Hii waendeshaji watumiaji wa barabara kwamba wamefika, kuna mtindo wameuanzisha sasa hivi kutoweka zile plate number, na katika hizi kutoka plate number kuna hizi gari na pikipiki zinasababisha hizi ajali mbalimbali. Baada ya kusababisha ajali zinakimbia. Kuna mifano mbalimbali ya ajali. Mmoja ilitokezea jana tu, kuna ajali ilitokezea Daraja Bovu kwamba pikipiki, dereva wa pikipiki alimpakia abiria, abiria akaanguka, yule abiria akakanyagwa na gari na baadaye akafariki. Kwa ile pikipiki ilikuwa haina namba, lakini ile gari ambayo imekanyaga haina namba. Kwa zote zikakimbia kwamba hii unajua tuko hatarini. Sasa unaangalia huyu abiria ilikuwaje akapakiwa na mtu ambaye kwamba hana namba, hamtambui. Kwa hiyo ni changamoto ambayo ipo nyingine. Na ajali nyingine ilitokea kule maeneo ya kusini, maeneo ya Mchavyani vile vile kwamba dereva aligonga mwenda kwa miguu na ile gari kumbe haina namba ikakimbia katika mazingira ambayo ya utatanishi. Kwa hiyo inaweka ni changamoto. Sasa kwa pamoja tukae tushirikiane kwamba waandishi wa habari kwa nafasi yao waelimishe jamii juu ya ajali za barabarani, hizi athari, na jeshi la polisi kwa upande wetu tushirikiane kwa ukamataji na kuelimisha juu ya hizi changamoto za ajali barabarani, na vile vile mtakwimu mkuu kwa nafasi yake naye atushirikishe au tushirikiane kwa pamoja katika kupunguza hili. Endapo tutakuwa kitu kimoja kwa pamoja, basi Zanzibar bila ajali inawezekana, lakini kwamba kila mmoja akifanya kazi kwa upande wake, itakuwa kila siku tunaongeza idadi kubwa ya takwimu za ajali za barabarani.
Sababu kuu ni jamii yenyewe kutokuwa na uelewa. Kivipi? Endapo tutakuwa tuna operesheni, tumo kwenye magari, jamii yenyewe wakati tunafika maeneo, kuna mmoja tukatuona anatoka mbio, mfano tunaenda kwenye bodaboda, anaenda kutoa taarifa. Waarabu hao wanakuja, kuna jina tunaitwa Waarabu. Sasa pale tunapunguza, tunazidisha, jamii inashinda kuelewa, kwa sababu sisi tunachotaka pale ni kuzuia ajali. Tunaenda tunakamata bodaboda walikuwa hawana leseni, lakini sasa wao ndo wanatoa taarifa. Kwa hiyo naiomba jamii iwe na uelewa. Vile vile utakuta wazazi, mtoto amemaliza skuli anampa bodaboda. Akisha kumpa bodaboda hampeleki kusoma, hamtafutii leseni, anampa tu hiyo hapo, chukua. Yule mtoto akisha kupewa lile bodaboda, yeye anatoka anaenda zake kwenye kijiwe, anapaki anachukua abiria. Kwa hiyo wazazi pia nao wanashindwa kuwa na uelewa.
Nawashukuru kwa kunipa nafasi hii, na niko tayari na wadau wenzangu wa usalama barabarani tuweze kujadili, kuweza kupanga mikakati, na ule mkakati upo. Naamini wenzetu wa Mamlaka ya Usafiri na Usalama Barabarani wapo hapa, ndio wanaosimamia ule mkakati, ili kuona namna gani sasa tunakwenda kupunguza haya maafa yanayotokea kwa vijana wetu, lakini na sisi ni waathirika wa baadaye, kwa sababu kila wakati tuko barabarani na maisha yako hatarini. Baada ya kusema hayo, nawashukuru sana.
BM Swahili, utalii na uchumi wa bluu.